Kwa majina ninaitwa Neema Sultani Shayai, ninakaa mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, kata ya Iparamasa, kijiji cha Kinsabe. Nilipata changamoto ya goti lilivimba. Nilianzia nikajikwaa mguu wa kulia, baadaye ulipopona huo mguu, siku moja nimelala, ilikuwa muda wa saa 11 nataka kujigeuza, nikashindwa kujigeuza, nikasikia mguu unauma. Kuja kuangalia mguu uliokuwa mzima umevimba. Baada ya hapo tukakaa kama wiki moja, wakanipeleka hospitali. Waliponipeleka hospitali, wakaenda wakanipima x-ray. Waliponipima x-ray nikaongezewa maji, nikachomwa na sindano. Tukakaa huko hospitali kama wiki mbili, mguu ukawa kama vile umepata unafuu, nikaanza kuutumia kutembea. Nilipoanza kuutumia kutembea, tukaaga huko hospitali tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani, tukakaa tena, tukakaa kama miezi miwili. Tulipokaa kama miezi miwili, siku moja nilikuwa naenda chooni, nikaanguka, nikauangukia mguu. Mguu ukakataa, nikashindwa hata kutembea. Tena wakanirudisha kwa hospitali. Waliponirudisha nikapimwa. Waliponipima wakasema mfupa umeliwa na wadudu. Nikafanyiwa operation, wakakwangua mfupa. Walipokwangua mfupa, tukakaa tena huko hospitali, tulikaako mwezi mmoja. Tulipokaa hivyo mwezi mmoja, wakawa wananisafisha kidonda. Baadaye wakatuaga tena tukaja tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani tena tukakaa, nikawa kama nimepata unafuu. Nikaanza na kwenda shuleni. Ilipofika mwezi wa 6 tu mwaka ulioisha, mguu ukakataa kabisa, nikashindwa hata nikashindwa kutembea. Wakanirudisha tena huko huko hospitali mara ya tatu. Waliponirudisha wakaenda kunifanyia tena hapo hapo kilipokuwa kidonda, nilipofanyiwa operation ya kukwangua mfupa kwenye goti. Tena wakaenda wakachana kidogo, ulikuwemo kama usaha. Tena wakachanapo kidogo, walipochana yakatoka maji maji. Tena tukakaa kidogo, tukaagwa huko tena hospitali. Tuliporudi nyumbani mwezi wa 4 mwaka huu, siku moja nilikuwa nimelala kwenye huu mguu tu unaouma, nikaona ka kitu keupe kwenye goti, nikakavuta kwa nguvu, kumbe ndo mfupa umetoka nje. Kila pakikucha mfupa ukawa unazidi tu kutoka nje, mwisho mfupa ukawa mkubwa. Tulienda hospitali ya Ushirombo, wakanipima x-ray, wakasema hawawezi kunifanyia operation.
Nikatoka Geita nikamleta mtoto wangu Ushirombo. Basi mtoto alipofika Ushirombo wakampima, wakanipa ushauri wa kwamba mtoto mpeleke nani hospitali ya Nkinga, ina matibabu ya kuweza, anaweza akaenda kutibiwa, usikatwe hata huu mguu, utaenda kurekebishwa. Basi nikaona ni busara tu kwamba nije moja kwa moja, maana nani Nkinga nilikuwa naisikia tangu zamani na mke wangu alikuja kutibiwa hapa. Basi mtoto wangu nikamleta hapa. Kumleta hapa ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 11 nikafika hapa. Walinipokea vizuri. Mtoto wangu akapelekwa nani, wakampeleka x-ray, wakaenda kupima mguu. Wakaniambia kwamba huu mguu hautakatwa. Mguu utafanywa marekebisho, utakatwa kwenye sehemu zilizoharibika na utaunganishwa, utarudi kama ulivyo. Basi kesho yake ndio wakampeleka theater, wakaenda kukata mguu mfupa ulioharibika na wakaendelea na matibabu. Basi ameendelea na matibabu vizuri, nikaenda kuona mguu umeshaanza kuwa umenyauka, maana ulikuwa umevimba sana sana. Na alikuwa na kidonda kingine cha chini, alikwaruzwa ka mti wakati tumetoka nyumbani kuja nani Ushirombo. Kwa chini alikuwa na kidonda na penyewe. Kile kidonda sasa ndio kikawa kinaenda vizuri tu na chenyewe, kwa sasa kimeshaanza kukauka. Kwenye goti sasa limekaa vizuri, alafu baadaye tena kakao kanatokea ka uchafu kidogo.
Wakamrudisha tena kwenye nani, kwenye kipimo. Kapima wakaona kuna uchafu, ukaenda kumpeleka theater tena kwenda kumfanyia marekebisho. Kwa sasa naona ameendelea tu vizuri, kidonda kimebaki kinaendelea vizuri. Kwa kweli nashukuru matibabu ya hapa, angalau hajapona, ila imani naona kwamba inaelekea inanipa matumaini kwamba mtoto wangu atapona.
Sasa hivi naendelea vizuri.
Mbakia hatua gani sasa hivi, yani umeendelea vizuri kwa namna gani?
Yaani sasa hivi naona afadhali, mguu umepunguza maumivu. Alafu sasa hivi afadhali nakuwa napata na usingizi usiku, usiku nakuwa nalala. Zamani mfupa ulipokuwa umetoka nje, nilikuwa siwezi hata kulala, nilikuwa nasumbuka usiku.
Na madaktari waliopita wanakwambiaje?
Wamesema nitapona.
Yaani nimehangaika siku nyingi sana, shukuru sana madaktari wa hapa wanaendelea vizuri na matibabu yao ni mazuri.
Labda kwa mtu ambaye hajajua kidogo, tupitishe kidogo, umehangaika kwa muda gani? Ulienda mpaka kwa waganga labda wa kienyeji na nini?
Basi nimehangaika tangu 2021 mwezi wa 8 tarehe 25 ameanza mtoto kuumwa. Kwa hiyo changamoto niliyoipata ni sehemu nyingi nilizopita. Yaani nimepitia changamoto nyingi.
Umetumia dawa za aina gani na za aina gani? Ya pala kienyeji na nimesema.
Yaani dawa za kienyeji na zenyewe nilitumia mwanzoni. Ila dawa sasa za hospitalini sijui kama ni dawa gani za kizungu, sijajua hata kama nazungumza sijui kama ni dawa gani.
Kwa hiyo ameugua kwa miaka mingapi kwa mpaka sasa hivi? Miaka mitatu?
Huu ni mwaka wa tatu, maana alianza 2021 mwezi wa 8 tarehe 25. Kwa hiyo sasa na miaka miwili mizima na mwezi huu wa 9 huu. Sasa hivi alikuwa halali usiku kucha analia, ila sasa hivi kila ukimkuta analala, nimelala tu usiku baba. Yaani maendeleo kwa kweli nayo ni mazuri. Kwa watu ambao hata kama wana changamoto kama hizi ngumu za kwangu hizi, waje tu na hospitali ya rufaa ya Nkinga, matibabu ni mazuri.